Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Tunaanza jitihada za kuyafufua mashirika haya ili yaweze kuchangia ipasavyo katika uchumi wa taifa. Na moja ambalo nimesema na narudia tena, mashirika ya umma ambayo hayaleti gawio serikalini, huo ni mwisho. Tunataka kuona kwamba pale ambapo serikali imewekeza kwa niaba ya Watanzania, basi Watanzania wanapata kile walichokitarajia. Kwa nilikwisha mwelekeza msajili wa hazina afanye uchambuzi upya wa mashirika yote ambayo serikali inahisa, iwe ni kwa 100% au chini ya hapo. Wale wasioleta gawio tutayafuta, lakini hatutaishia hapo. Tutawawajibisha viongozi wa mashirika hayo kwa kutotimiza wajibu wao kwa Watanzania. Kwa hiyo hatutaki mchezo turejee tena miaka ya nyuma ambapo mashirika ya tuliwakabidhi Watanzania mashirika wakaharibu. Kwa hiyo tunataka mashirika mapya ambayo kweli yatachangia na yatasaidia kuchachua ujenzi wa uchumi wa viwanda. Tumefurahi sana mchango wa Profesa John Page, ametoa uzoefu wa nchi kama China, ametoa mifano ya nchi ya Vietnam, lakini pia Singapore, kueleza ni mambo gani ya msingi ambayo mashirika haya yanatakiwa yazingatie. Mimi nadhani kubwa nililojifunza asubuhi ya leo ni kwamba kwanza mashirika yetu yatazame hali halisi ya Tanzania, maana Tanzania sio China wala Tanzania sio Vietnam. Lakini la pili ni kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo lazima vizingatiwe. Usimamizi madhubuti wa ofisi yetu ya msajili wa hazina. Lazima mashirika haya yafuatiliwe, utendaji wa watumishi wake. Hilo ni jambo la msingi sana.